Zaidi. Haya, twende tukaegame katika yale ya kimichezo na burudani. Na sasa nimelikamata gazeti la Mwana Sport lenyewe kwa ajili ya kukata kiu ya kimichezo na burudani. Dili jipya Simba unyama sana. Umeandika hapa pia ya saini mkataba wa kihistoria vigogo wa tamba. Umeandika pia hapa Okra aionya Yanga, Firi apewa kazi maalum live kutoka Ismailia na Tobias Sebastian. Katika ukurasa wake wa mbili gazeti hili la Mwana Sport linaandika, lakini kumbukwe shilingi 26.1 bilioni ndio mkwanja wa udhamini wa Simba kwa kipindi cha miaka mitano. Shilingi milioni 400 ni fedha za awali zilizotumika kuvuta vyuma vipya Msimbazi. Ni gazeti hili la Mwana Sport kukiwa na taarifa pia ikisema hapa mitego mipya ya Nabi. Amerika pia hapa Yanga yasubiri Manzoki yasuka safu ya kibabe. Amerika hapa katika gazeti hili la Mwana Sport kurasa zile za kimichezo na burudani. Azam Full Science Misri umeandika pia hapa bingwa England huyu hapa katika gazeti hili. Ukiligeuza kwa upande wa nyuma wanasema Trust in Jesus. Umeandika pia hapa mashabiki Arsenal wapagawa na mavitu ya Gabriel Jesus katika kurasa zile za nyuma kabisa, kurasa za kimichezo na burudani. Kiandikwa hapa 6-0 ndio kipigo hicho kikubwa zaidi ambacho Arsenal imekitoa katika maandalizi ya misimu mpya. Hili ni gazeti la Mwanasport.
Mwananchi limeandika Simba hii ni bab kubwa, imeandikwa hivyo hapa mkataba ya Simba, lakini pia Vipers FC ni kipimo sahihi kwa Yanga. England yaweka rekodi UEFA, Chelsea kumkwapua De Jong. Ni katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi.
Katika gazeti la Uhuru wanaandika hapa Matumla Kiduku wampa mchongo Mandonga. Andika hapa katika kurasa za kimichezo na burudani, Yanga yaileta Vipers United. Umeandika pia hii katika taarifa hii gazeti la Uhuru, lakini wakisema Simba ya kitajiri. Hii hapa umeandika pia hapa katika gazeti hapa na bilioni 26.1 kwenye habari picha gazeti hili la Uhuru. Taarifa hii imekwenda mbali zaidi, lakini First 11 ya mpasua kichwa Hitimana kwa namna gani utapitia pia katika gazeti hili la Uhuru, ukiwa na taarifa ya kimataifa ikisema Firmino apigwa chapuo Liverpool, gazeti la Uhuru.
Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, mkataba Simba funga kazi. Mtanzania atinga robo fainali madola, Vipers kupamba siku ya Mwananchi. Afrika Mashariki ya ng'ara madola, Mchengerwa ajifunza miundo mbinu. Ni katika ukurasa ule wa 23. Taarifa hiyo imeweza kujitokeza leo katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania limeweza kuandika hivyo, lakini pia bonanza la sensa Tunduru la fana.
Ala, sawa sawa. Nikitazama kunako gazeti la Nipashe, M-BET yaonyesha ukubwa wa Simba, yaimwagia shilingi bilioni 26, haijawahi kutokea kwa klabu nchini, yachangia pia usajili wa shilingi zinazoendeleza kutosha kabisa. Katika gazeti hili la Nipashe wameandika kwa undani zaidi, Yanga kuiva Vipers kilele cha Mwananchi, Xavi asema sijui kama De Jong atabaki Baka. Katika kurasa zile za kimichezo na burudani gazeti hili la Nipashe wao wameandika hivi kunako kurasa zile za mbele na za nyuma. Tumemaliza.
Tumehitimisha hivyo Watanzania, tuzungumze magazeti ungo ya pili kwa zile taarifa za kimichezo na burudani kutoka hapa Dar es Salaam.